Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Taala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natumai nyote muko salama na nawatakia kila la kheri. Na rekodi video hii kama dharura na kama kutekeleza ombi la upande mwingine ambao kwamba ni upande wa Mawahabi, baada ya Sheikh Muhammad Bacho kutoa video yake na kukubali mjadala au nikashi ambayo kwamba atakaipangwe na kuandika namba za Abu Ahmed na kitu ambacho kwamba alikuwa tukisubiri sisi hicho kwa hamu. Ikawa sasa ni watu wetu wapige simu na kusema ya kuwa watapakutana wapi, wapangilie huu mjadala na kukaa chini kupangilia mambo mingi na shuruti zake. Ustadh Fadhil, shekhe langu, akapiga simu kumpigia Abu Ahmed na kumjulisha kuwa yeye ndio mwakilishi na watakawapange sehemu ya kukutana, lakini ikawa ni lazima, asema ni lazima, tukaregeshwa tena sisi, ni lazima mimi Said Omar Abdallah nitoe video niseme kuwa Ustadh Fadhil ndio mwakilishi wangu, na kama mnavyosikia voice yake hiyo hapo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Fadhil Muhammad Omar.
Naam, Fadhil.
Nahusiana na Abu Ahmed.
Ndio.
Naam. Mimi nimechaguliwa na nimehakikishwa na Ustadh Said
Ndio. Ndio.
Omar Shirazi
Ndio.
kuhusu upande huu wetu wa Ahlusunna wal Jamaa
Ndio.
kuweza kuwasiliana na wewe
Ndio.
kwa maudhui ambayo ya niqashi
Ndio.
inayozunguka,
Ndio.
ambapo kusimama sisi kukanusha kwamba Abu Said Jaafar bin Said Hassan Barzanji kwamba ni mushriki na ni mrongo, kanusha jambo kama hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya nini upande wenu mwakilisha Muhammad Bachu kwa madai kumshirikisha Jaafar Barzanji na kumfanyisha mrongo.
Ndio. Ndio. Lahza.
Naam.
Sasa hivi ametangaza kwenye video hiyo kwamba wewe ndio utawakilisha?
Naam.
Sijaiona video mimi.
Sawa, utatumia video.
Nitumie video na mimi kwenye meeting sahihi ile heshima na kusikia.
Ndio.
Nitumie video kisha mimi nitakupigia.
Kwani lazima nitumie video sasa hivi? Si mimi nikwambia moja kwa moja.
Sisi tuliainisha kwenye video yetu Ustadh Said amtangaze mtu ambaye atasimamia kama tulivyotangaza upande wetu. Sasa nitumie video kama Ustadh Said amekuainisha Ustadh Fadhil, tutajuana maana watu pamoja kabisa.
Ndio. Sasa tujuana, tuelewana.
Na kwa hivyo akitumia video sasa hivi ametokeza kwamba amekuainisha wewe, mimi nina meeting sasa hivi Ngomeni, mimi nataka mbali.
Ndio.
Kama mnavyosikia ya kuwa imekuwa ni lazima mimi nirekodi video na recording. Haya, mimi natangaza rasmi kama wanavyotaka wao. Imekuwa ni vipengele vingi na sababu nyingi ambazo kwamba hazina msingi, lakini madamu sisi hili jambo twalitaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kubainisha haki, basi vipengele kama hivi na visababu kama hivi kwetu ni rahisi sana. Mimi natangaza kuwa msimamizi wangu katika nikashi hii ni shekhe langu na mlezi wangu na ammi yangu Al-Ustadh Fadhil bin Muhammad Umar Ash-Shirazi hafidhahullah. Nishalitangaza hili, lakini natanabahisha kitu kimoja. Sisi alikuwa twakimbia sana hizi video za kujibizana kila siku ambazo kwamba hazimaliziki, kwa sababu sisi hamu yetu tutaka tukutane ana kwa ana, hili jambo libainishwe haki iko wapi.
Na kwa ajili hiyo tukawa kila masharti wanaoweka sisi twafuata. Nafikiri kila mtu akifuatilizia hizi video zetu atakuta kila siku masharti huwekewa sisi, sisi hufanya. Sijui naweza kutaka kitu fulani, sisi hufanya. Sayyid Abdul Qadir atoe idhini, tumefanya bidii mpaka tumepata idhini. Sijui sasa imekuwa ni lazima Ustadh Fadhil nimtangaze Ustadh Fadhil, nitoe video kabisa. Watu wasubiri tutakaa lini kufanya mkutano, tupange hii tarehe, tutoe tarehe na isikizana. Sisi tuarejeshana tena kwenye mavideo ya kuwa ni lazima kutoka tena video. Hiyo video sisi tumetoa. Lakini hapo hapo, ndugu mpendwa mtazamaji na Muislamu, angalia kuwa wao hatujawakalifisha sharti yoyote. Nilitaja neno tu, nilisema kuwa kama watakamini wakilishwa na tarika, je, wewe umewakilishwa na mawahabi gani Sheikh Muhammad Bacho au nani katika mawahabi ambao amejitokeza akasema kuwa mimi sisi tumwakilisha? Lakini utaona hilo limenyamaziwa upande wao, kana kwamba wao hakuna lazima kuwakilishwa na mtu, sisi ndio lazima kuwakilishwa na mtu na kuwakilishwa, tumewakilishwa mpaka tumetafuta video, lakini wao hakuna sharti hiyo, hawafanyi. Lazima sijui Ustadh Fadhil nitoe video. Haya, hiyo hapo nishatoa video. Nafikiri sasa nimutaridhika. Naomba sana Sheikh Muhammad Bacho, tupunguzeni hizi vipengele vipengele, tusirudini tena kwenye mavideo huko. Watu wasubiri tarehe itolewe, sisi tutarejeshana tena kwenye mavideo. Watu wakae chini insha Allah, na namba ya Ustadh Fadhil ndio hiyo hapo, utaiona katika screen. Basi watu wapigiane hili jambo limalizike, isiwe tena Saidi basi arekodi video tena aseme na baada ya Ustadh Fadhil atakuja na nani na nani kwenye kikao. Maanake tukipanga kikao itakuwa rekodi video utakuja na nani na nani kwenye kikao, baada utakuja na nani, rekodi video nani watakuja kwenye mjadala mashaka zako. Hii itakuwa sasa ni kuchelewesha watu. Kwa hivyo inshallah hii video nimeitoa kama kutangaza mwakilishi wangu atakuwa nani, na kama nilivyotangaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.